Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kwa sababu tuko kwenye malango na malango yamefunguliwa, kwa hiyo watu wanaingia kwa kitu inaitwa siasa,
Because we are on the gates and the gates are open. So people are going in through politics.
lakini kimsingi wanaingia kwenye system ambayo hiyo system ina determine mpaka direction
But basically they are getting in mfumo in which mfumo unatazamia mwenendo wao
ya watu ambao wako kanisani.
of the people in church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Laiti kama ungeona na laiti kama ungeelewa huu muda ambao nataka tuutumie, nataka tumaanishe kuomba, kwa sababu the doors are open.
Only if you could see and only if you could understand the time that I want us to spend, let us be intentional in prayer. For malango yamefunguka.
Unajua nyie mnachokiona ni watu wanaenda kuchukua fomu.
What you see is just people taking forms.
Nyie mnachokiona ni watu wananyang'anyana majimbo.
You just see people competing for hamuoni kitu cha kiroho.
Don't you see something spiritual? Watu wanataka kuingia kwenye hii mfumo.
People want to get in the system.
Nisikilize watu wa Mungu wa thamani.
Hear me, precious people of God.
Kama shetani alimvaa Yuda,
If the enemy went over Judas, he entered Judas,
alimuingia Yuda ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
who was among the disciples of Jesus.
Sema kwa nguvu, sema Yesu.
Say Jesus.
Sema tena Yesu.
Say Jesus.
Sembuse serikali.
How about the government?
Kwa hiyo uwe una uhakika
So be sure
wanaoingia kwenye serikali,
those that are entering in the government, I want us to pray.
nataka tuombe, wawe ni wale Mungu amewakusudia.
Let them be those intended by God.
Sijui kama kuna watu wananielewa hapa.
Are there people understanding?
Nasema wawe ni wale ambao Mungu amewakusudia.
Let them be those intended by God.
I don't remember the chapter.
Sikumbuki kitabu au sura, but the Bible says,
Lakini Biblia inasema hivi, the day King Uzziah died, I saw the Lord.
ile siku mfalme Uzia alikufa, nilimuona Bwana.
Mind you, he was a king, eh?
Kumbuka alikuwa mfalme.
Alikuwa ni mfalme.
He was a king.
Maana yake all the time akiwa kwenye serikali, huyu bwana alikuwa hajawahi kukutana na Mungu.
It means muda wote in the government, this man never met God.
We might receive a government na throughout miaka 5 tusikutane na Mungu.
Tunaweza tukapokea serikali and throughout 3 5 years, we will not encounter God.
Sasa nataka tuombe.
Now I want us to pray.
Nasema hivi, nataka tuombe kabla mtumishi wa Mungu hajaja hapa.
I say let us pray. Before the minister of God comes, nataka kila mtu katika chumba hichi,
I want everyone in the room. I want you guys to pray.
nataka muombe.
Nataka uombe kwa kumaanisha.
I want you to pray intentionally.
This has nothing to do with your relative who is in the government.
Hii haikubanisha na ndugu yako, haimuhusu ndugu yako aliye serikalini.
This has nothing to do with your brother or your sister.
Hii haimuhusu kaka yako au dada yako.
Hii ina maslahi ya kanisa la Bwana.
It has the benefits of
Hii ina maslahi ya taifa la Bwana.
the nation of God.
Do you understand what I'm trying to say?
Unaelewa?
Nataka tusimame kwenye haya malango.
I want us to stand on the gates.
Hallelujah. Last year December nikiwa pale Grace Arena,
Mwaka jana December when I was in Grace Arena,
the prophet of God taught us about possessing the gates.
nabii wa Mungu alitufundisha namna ya kumiliki malango.
I remember, I have the notes.
Naikumbuka, nina notes zangu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah. Bwana asifiwe. I know what I am telling you.
Praise the Lord. Ninatambua ninachokwambia.
Mmenielewa watu wa Mungu?
You understand me, people of God.
Sasa nyinyi mnavyoona hapa mnaona kijani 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 kijani, yaani nyinyi mnaona tu mapropaganda ya kisiasa.
Now, as you see green, you only see politic propaganda.
Lakini hizo ni namna za dunia.
But those are ways of the world.
Na Mungu anatumia namna hizo hizo.
And God uses the same way.
Hauwezi ukaikemea siasa.
You cannot rebuke politics.
Hauwezi ukakemea wanasiasa.
You cannot rebuke politicians.
Ila unaweza ukasimama kwenye malango na ukasema hivi, let there be known there are people in our time who can grow in the spirit.
But you can stand on the gate and speak. Na kuwe na kujulikana kuna watu katika nyakati zetu ambao wanaweza wakataabika katika roho,
Watu wanaoweza waka influence.
wakaishawishi,
Watu wanaoweza waka influence makaratasi yaliyoko serikalini.
influence the people to the papers of the government.
Nani anaelewa ninachosema?
Who understand what I'm speaking?
Nataka usi-underestimate sauti yako.
Usiichukulie poa sauti yako, your voice.
Sawa? Sawa. Sauti yako inafika Ikulu.
Your voice goes to the palace.
Sauti yako inafika mpaka kwenye vikao ambavyo wewe uingia.
It